Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mpendwa mtazamaji wa Chomoza, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, natumaini umeamka salama kabisa na uko tayari kusikiliza neno. Wengine mnaelekea makazini, mpo kwenye vyombo vya usafiri, wengine mko nyumbani mmetulia sebuleni, wengine yamkini mnawatayarisha watoto kwenda shuleni, wengine mpo kwenye mazoezi. Mungu awabariki sana. Nikukaribishe sana ndani ya Command Your Day It Is Well. Command Your Day It Is Well. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya, nikukaribishe tena. Siku yako umeionaje? Siku yako umeamkaje? Siku yako unaitazamaje? Je, unaitazama katika huzuni? Je, unaitazama katika kushindwa? Je, unaitazama katika mtazamo upi? Lazima uangalie. Tunaanza na fikra, ubongo unaionaje siku ya leo? Umeachilia maneno gani baada tu ya kuamka? Yamkini kweli kabisa vitu vilikuwa haviendi vizuri, yamkini umetamka jambo ambalo ni baya kwa ajili ya siku hii ya leo, yamkini umeamka umejisikia vibaya, umeshakiri katika ubaya. Lakini usijali, tunaenda kufuta maneno yote mabaya ambayo umeakili katika kinywa chako kwamba labda siku yangu ya leo ni siku mbaya, labda siku yangu ya leo sitofanikiwa, labda siku yangu ya leo sitouza. Tayari yale maneno katika ulimwengu wa roho yanakuwa yamejengeka, lakini ashukuriwe Mungu katika Command Your Day It Is Well, maana yake itakuwa salama. Tutayafuta hayo maneno mabaya uliojitamkia katika jina la Yesu, na tutaachilia siku ambayo itakuwa salama siku yako katika jina la Yesu. Twende katika kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya kwanza ule mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mungu anamwamuru Yoshua, anamwambia kwamba hakutokuwa na mtu yoyote mbele yako. Mungu akimwambia Joshua kwamba hakutokuwa na mtu yoyote mbele yako, ni mtu yupi anayemaanisha? Anamaanisha kikwazo chochote mbele yako. Anamaanisha Goliati aliyeko mbele yako. Mungu anamwambia kwamba hakutokuwa na mtu yoyote mbele yako. Manake hakutokuwa na kushindwa mbele yako, hakutokuwa na mkwamo wowote mbele yako, hakutokuwa na kitu chochote kitakacho kukwamisha katika lile kusudi mbele yako. Biblia inaendelea inasema ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anampa ahadi ya habari ya Musa, maana tunaona jinsi Mungu alivyotembea na Musa kwenye Biblia. Alitembea naye kwa nguvu zote, alitembea naye kwa maono yote, alitembea naye kwa ujasiri wote, alitembea naye kwa nguvu za Mungu zote. Ndivyo anamwamuru tena Yoshua. Yoshua wa sasa hivi ni mimi na wewe unayenisikiliza. Yoshua wa sasa hivi ni wewe hapo unayesikiliza sauti hii. Mungu anasema ya kwamba atakuwa pamoja nawe kama alivyokuwa na Musa, na wewe atakuwa pamoja nawe. Hautapungukiwa wala hatakuacha. Yamkini kuna vitu unapitia kabisa, vitu ambavyo ni vigumu na umevipitia kwa muda mrefu, unadhani kwamba Mungu amekuacha. Mungu anasema ya kwamba sijakuacha. Mungu anasema ya kwamba sijakuacha. Biblia inaendelea inasema ya kwamba ule mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anamwambia Yoshua, nimekwambia Yoshua wa sasa hivi ni mimi na wewe. Anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe unayenisikiliza, ni wewe ndio utakayewalisisha watoto wako, ni wewe utakayelisisha jamii yako, ile nchi ya Kanani, ile nchi ya neema, ni wewe unayesikia sauti hii. Mungu anamwambia Joshua, maana yamkini Joshua alifikiria labda sio yeye ndo atakayewalisisha, labda utakuwa ni grupu kubwa litakaowalisisha, labda kama itakuwa ni jopo kubwa litakaowalisisha, lakini Mungu anamwambia ni wewe.
Nimekuja kuongea na wewe siku hii ya leo. Ni wewe ndio utakaowalisisha watoto wako, ni wewe ndio utakayelisisha ndugu zako, ni wewe ndio utakayelisisha ukoo wako nchi ya Kanaani. Lile tumaini la Bwana Mungu anategemea kwamba wewe ndio utakayelifanya. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie wa pembeni yako, usimwangalie mume wako au mke wako, maana watu wengi siku hizi wanapenda kuwapa lawama watu wengine. Kitu chochote kikitokea anasema si ni fulani, si ni fulani. Lakini Biblia hapa inamwambia, yani inampa attention Yoshua. Inamwambia ni wewe ndio utakayewalisisha. Ni wewe. Inaendelea inasema ya kwamba ule mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Mungu anamsihi tena, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Manake Mungu akisema kwamba ni wewe ndio utakayewalisisha, manake wewe utakuwa ni leader. Utakuwa una lead watu wengine. Kama ni kuwa na tabia nzuri, manake ni wewe ndio utakayewalisisha watoto wako kuwa na tabia nzuri. Kama ni habari ya kazi, ni wewe ndio utakuwa mfano katika kusudi la Mungu. Kama ni habari ya kuwa na ndoa nzuri, Mungu anasema ni wewe ndio utakayewalisisha wengine kwa habari ya ndoa nzuri. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, wewe kuwa tu na moyo wa ushujaa, jivike tu uhodari. Ndio maana siku ya leo unatakiwa mwana wa Mungu ujivike ule uhodari, uwe na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ndio utakayewapeleka wengine Kanaani. Utakapopata kazi, najua ukoo wako nyuma watakuwa wanakutegemea. Utakapokuwa mme mzuri, maana anajua ya kwamba majirani nao watakutegemea, utawapa ushauri. Ni wewe, you are responsible. Usiwape lawama watu wengine. Maana mwingine anasema mimi kwetu kuna hela sana hawajanisaidia. Wengi sana wamekuwa hivyo. Mimi kwetu sijui nini, fulani hajanisaidia, fulani hajanisaidia. Mungu anakuambia ni wewe ndio utakayewapeleka watu, maanake ni wewe ndio utakayeongoza, ni wewe. Inaanza kwako wewe kabla hujamnyoshea mtu mwingine mkono. Mungu anatarajia makubwa kutoka kwako kabla hujawaambia wengine. Mungu anatarajia wewe ufanye jambo fulani kabla wengine hawajafanya. Yamkini umekaa unasema mimi hapa sitoweza. Mungu anatarajia wewe ndio ujivike hiyo roho ambayo Mungu ameisema hapa. Mungu anatarajia wewe ndio uwe na moyo wa ushujaa wa kusema lazima tufike. Hata kama ukoo wangu hawakufika sehemu fulani, lazima mimi nitasimama kama Joshua, nitafika. Yamkini umekuwa ni baba, lakini ni baba yule ambaye una udhaifu sana. Lazima useme kwamba kuanzia sasa nitakuwa baba ambaye nitalea watoto wangu vizuri, nitakuwa kiongozi ambaye ni bora, maana ni mimi ndo nitakayerithisha watoto wangu tabia nzuri, maana ni mimi ndo nitakayerithisha watoto wangu mambo mazuri. Ni wewe. Usiangalie wa pembeni. Mungu hataki uangalie wa pembeni. Mungu hataki uangalie mwingine kwa sababu ana kitu fulani. Maana mwingine anaweza akasema mimi nina udhaifu fulani, mimi sijafikia sehemu fulani, naona hii nafasi inamfaa mtu fulani, naona hii nafasi inamfaa mtu fulani. Unakataa nafasi fulani kwa sababu unajiona kwamba hufai, unaona kwamba fulani ndo anastahili. Lakini kumbuka kwamba Mungu anakuambia hapa kama alivyomwambia Yoshua kwamba ni wewe ndo utakayewapeleka. Mungu anatarajia wewe sasa hivi ugeuke useme kwamba ni mimi ndio nitakayepeleka familia yangu sehemu fulani. Mungu anatarajia sasa hivi uinuke useme ni mimi ambaye lazima ndo nipate ile kazi fulani ili niwe mfano kwa watu wengine. Mungu anatarajia sasa hivi usimame katika moyo wa ushujaa, upigane hizo vita. Usitarajie kwamba kuna mtu atakupigania. Mungu anataka wewe ndo usimame kwenye nafasi yako. Mungu anataka wewe ndo useme kwamba mimi ninaweza. Mungu anataka wewe ndo utamke kwenye kinywa chako kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anipendaye, nitashinda na zaidi ya kushinda. Mungu anatarajia kitu kutoka kwako. Ndio maana anasema uvae ule moyo wa ushujaa ili uweze kuingia katika ile Kanaani ambayo Mungu mwenyewe amekuitia. Kanaani uingii hivi hivi, mwana wa Mungu. Kanaani unaingia katika uhodari. Kanaani unaingia katika ule ushujaa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni watu wenye nguvu tu ndio watakaoshika na kuukamata ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu anajua kuna vita katikati yake. Kwa sababu anajua lazima shetani atakuja na vikosi vyake. Anatarajia wewe sasa uvike silaha zile ambazo unaweza ukapigana ukasema ni mimi sasa lazima nisimame kwenye nafasi yangu, Lazima nipate kitu fulani katika jina la Yesu. Uamuru na useme mwenyewe. Usitarajie kwamba jirani yako ndo atasimama badala yako. Usitarajie kwamba watoto wako ndo atasimama badala yako. Ndio maana hapa Mungu anamwambia Joshua, ni wewe na kuamuru, ni wewe ndo utakaowapeleka. Manake anatarajia, anamvalisha ile nguvu, anamvalisha ile ushujaa, ule ujasiri wa kusimama yeye kama yeye, as a leader. Maana kila mtu ana leader ndani yake. Unaweza ukasema naongea nini? Kwa nini unasema kwamba kila mtu ni kiongozi? Ndio, unaweza usiwe kiongozi kwenye kazi yako, lakini ukawa kiongozi kwenye familia yako. Unaweza usiwe kiongozi sehemu fulani, lakini ukawa kiongozi katika maono yako. Hapa Mungu anamaanisha ile Kanaani ambayo Mungu anaitaka ni lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako kwako. Lazima ujivishe moyo wa ushujaa. Ndio, vita ni vingi, wala kwamba hutokwepa hizo vita, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe. Ndio maana Joshua Mungu akamwambia jivike ushujaa. Alikuwa anajua kwamba Joshua ndio atakutana na vita, ndio atakutana na misukosuko, ndio atakutana na mambo ambayo kweli yatamkatisha tamaa, lakini ukiwa na moyo wa ushujaa, maana yake unaweza kusimama, usikate tamaa katika kila eneo unaoenda. Asubuhi ya leo yamkini unanisikiliza umekata kabisa tamaa, yamkini unanisikiliza unasema mimi sifai, yamkini unanisikiliza tayari machozi yameshakuja, yamkini unanisikiliza huzuni zimekujaa, lakini Mungu anasema na kuamuru sasa ujivike moyo wa ushujaa, na kuamuru sasa ukawe hodari, ili uweze kuongoza biashara yako, ili uweze kuongoza ile kazi yako, ili uweze kuongoza familia yako. Lazima uwe na moyo wa ushujaa, uambie watoto wako kwamba tunaenda, tunaenda, kwamba tutafika. Kama ni baba una watoto, lazima usimame uwe na moyo wa ushujaa, useme ya kwamba watoto wangu tutafika, hatutoingia katika matatizo. Hebu angalia sasa hivi mambo yanavyoendelea. Watoto wanakuwa mashoga, vitu vinakuwa haviendelei. Usipokuwa na moyo wa ushujaa, unategemea kizazi chako kitakuaje? Ndio maana Joshua anaambiwa na Mungu, jivike ushujaa, jivike uhodari, uweze kusimama. Sasa hivi ni wakati wa wewe kusimama, sio wakati wa kukaa tena. Ni wakati wa wewe kusimama, sio wakati wa kulia tena. Ni wakati wa wewe kusimama, sio wakati wa kudeka. Ni wakati wa kusimama. Useme nasimama na kizazi changu, useme nasimama, lazima nifike, lazima nifike tu. Iwe kwa kupigana nitafika, iwe kwa kuruka nitafika, iwe ni kwa kupaa nitafika, katika jina la Yesu. Ndivyo Mungu anategemea.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.